Juzi hapa mtandaoni watu wanasema bwana Majaliwa ilikuwa ile alichosimulia hapa kilikuwa ni kweli na nini. Hebu uhakikishie watu yale ambayo yalijiri wakati.
Kaka, mimi sina mwanamke.
Wakati ulienda bungeni ukarudi kwa kwenye duka fulani hivi kuna warembo warembo fulani hivi bwana Majaliwa yeye akasema Majaliwa atakuwa ameanza mambo ya wanawake tena.
Huwezi ukatoka hapo na kuja kuidanganya serikali. We ni nani? Mimi mwenyewe mpaka yalinishtusha mtoto.
Ni kutoka Dar es Salaam mpaka visiwa vya Karafuu Zanzibar. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Tupo katika chuo cha KMKM hapa Zanzibar ambapo Majaliwa alikuwa anafanya mafunzo yake ya kuogelea, na unafahamu tangu pale ambapo alijipatia umaarufu baada ya kuokoa watu katika ajali ile ya ndege ya Precision Air, baadaye tukaambiwa ya kwamba anaenda chuo kwa ajili ya kupata mafunzo ya uokoaji, na baada ya hapo hatukusikia tena taarifa kumhusu, na leo tumepata bahati ya kuwa naye na tuna mengi ambayo tunahitaji kuyafahamu kuhusu safari yake. Kuna watu walikuwa wanauliza hapa katikati, bwana Majaliwa yuko wapi? Majaliwa yuko wapi? Unaziona hizi? Unapata muda wa kushika simu ukaona watu wanavyoandika na kukuulizia ulipo.
Ya, hapana, hapana, cause nilikuwa niko busy kwa kutokana na mafunzo yenyewe alivyokuwa ni ya, yani mafunzo ya muda mfupi, alafu ni ya ghali sana, alafu ni ya umuhimu. Kwa hiyo inanipelekea kuwa busy na kutofanyeje kujihusisha sana na masuala ya media, sifuatilii sana. Kwa hiyo ila kuna waahidi wa Tanzania, mi nipo naendelea vizuri na right now wao wenyewe wanaona hivyo.
Safi sana. Tuambie baada ya kile ambacho kilitokea na ukafanya kile ambacho ulikifanya, ukasaidia kwenye shughuli za uokoaji, baadaye serikali ikaamua kwamba itakuendeleza kupeleka chuo na kitu ambacho ulikuwa unakihitaji mwenyewe. Baadaye ndipo ambapo hatukusikia tena kukuhusu wewe, maana tuliambiwa umeenda chuo, then maisha mengine yakaendelea. Tuambie maisha ya chuo yalivyokuwa. Ulianzia chuoni, hapo tuko Zanzibar sasa tunazungumza, lakini nafahamu mara ya mwisho serikali ilisema umeenda chuo pale Tanga. Napata taarifa kama unahitimu huko Zanzibar, nikatamani kujua ilikuwaje kutoka Tanga sasa hivi tuko Zanzibar.
Yeah, unajua mafunzo yangu mimi yalikuwa ni ya kipindi cha miezi 9, miezi 9. Kwa hiyo miezi 3, miezi 6 ilikuwa ni kwa ajili ya masuala mazima ya uaskari, ku maintain mambo yote ya uaskari, na masuala miezi 3 ilikuwa ni ya kumudu swala zima la taaluma yangu au tuseme kipawa changu cha maokozi ya majini, diving inamaanisha, yeah.
Kwa hiyo miezi 6 uaskari, mitatu kujifunza kuogelea na kudive. Kwa hiyo ulianzia Tanga.
Diving. Yeah. Nimeanzia Tanga pale Handeni Chogo kwenye chuo cha zimamoto na uokoaji, then tukapata nafasi ya kufika kwenye chuo cha KMKM kwa ajili ya kufanya mafunzo ya diving and rescue, yeah.
Wewe pale chuo Tanga ulipiga miezi mingapi?
Tanga nimepiga miezi 6.
Miezi 6 yote imekamilika.
Yeah, imekamilika.
Tangu ulipo ulivyojoin ilikuwa ni mwaka jana eh?
Mwaka jana, yeah.
Baada ya miezi 6 ukaja hapa.
Yeah. Tukaja Zanzibar 3 na leo hii ndio imekamilika.
Na hapa Zanzibar umepiga miezi mingapi? Ulivyojipima ukijiangalia, nimekuangalia leo wakati unapiga diving, binafsi naona uko vizuri, lakini ulivyojipima baada ya mafunzo ya askari na sasa hivi mafunzo ya diving, unajiona uko imara, unajiona uko fit, na kitu gani kimeongezeka kutoka pale ambapo ulikuwa unafanya uokoaji ule wa kawaida wakiwa hauna mafunzo na sasa hivi?
Ya, naweza kusema yani namshukuru Mungu na namshukuru Mungu. Yani mimi mwenyewe mpaka mimi mwenyewe aga nakaa mwenyewe, yani najifariji mimi mwenyewe kwenye moyo, kwa sababu ni kitu ambacho yani kinanipa faraja kutoka before jinsi nilivyokuwa na hadi right now yani naweza so diving, naweza kuwa hata mwalimu wa diving cause vitu vingi navijua, nimejifunza, nimewapa ushirikiano mzuri walimu wangu, kwa hiyo nime take cover yale yote walionipatia, na mimi yani namshukuru Mungu kwa aka kataruma kadogo niliko nako, na mimi naweza right now naweza kuwapa wengine, yeah.
Unaweza kuwa hata mwalimu sasa hivi.
Naweza kuwa hata mwalimu.
Na so far serikali ndio ambayo baada ya yale yaliyotokea iliamua kukupeleka chuo na kwa ajili ya kusoma. Kuna kitu gani ambacho unakiahidi kwa serikali, wananchi kwa ujumla? Maana wananchi pia ni serikali, ni watu na watu wenyewe ndio sisi, na Watanzania na watu wengine mbalimbali ambao wana imani na wewe na walikuwa wanakuombea siku zote mafanikio yako. Na kitu gani cha kuahidi? Tayari sasa umehitimu mafunzo.
Ya, mimi kitu ambacho nataka niwaahidi Watanzania, wananchi wenzangu, yani serikali nzima kwa ujumla, nataka niwaahidi mimi taaluma yangu nilionayo hii na ndo nitakayoenda kuapply kwenye Masuala mazima ya uokozi.
Juzi hapa mtandaoni watu wanasema bwana Majaliwa ilikuwa ile alichosimulia hapa kilikuwa ni kweli na nini. Hebu uhakikishie watu yale ambayo yalijiri wakati ule.
Yani siku zote jinsi ilivyo, nilikuwa nataka nikwambie siku zote uhalisia ni tofauti na dhanio. Sijui umeshanielewa. Unajua mtu akiwa anadhani na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Wewe hapa unaweza ukawa unadhani Majaliwa, yani Majaliwa nadhani ni diver, ila watu kwa wanadhani, ila wewe ulioniona wewe ndio unajua mimi ni diver ama la sio diver. Sijui umeniona. Kwa mfano wangu naelekea wapi? Mfano wangu naelekea swala zima la maokozi yaliyofanyika wapi? Bukoba. Mimi hapa naweza kusema huwezi kumzuia mtu kuongea, na ni kawaida ya Tanzania, ni kawaida ya watu wote. Unajua Watanzania sisi tuna nature au binadamu tuna nature ya kubeza vitu, Yani kitu kinaweza kikawa kiko, yani kwenye watu 10 watakubali kitu, wawili huenda watakatani, hamna mtu anaweza akakubali kitu. Kwa hiyo mimi naweza kusema yani dhanio siku zote dhanio ni tofauti na uhalisia. Kwa mtu ambaye hakuwepo kwenye maokozi na akaletewa habari, unajua habari za kuambia, akaletewa habari. Kwa sababu mimi siku ya kufanya maokozi tulikuwa wachache na wanaongea wenyewe. Mimi nilokuja kuwaona ni watu ambao hata mimi sikuwashuhudia, ni watu ambao naweza kusema watu wakubwa, na anaishi yupo Dar es Salaam, maokozi yamefanyika Bukoba.
Waona siku hiyo.
Hapa anakuja kusema kwamba Majaliwa hatujamuona kwenye maokozi. Ameambiwa hajaona, amefanyeje? Ameambiwa hajaona. Kwa hiyo hayo maneno mimi hanishughulishi kwa lolote. Mimi naamini Mungu ndo muweza wa yote. Mungu ndo anapanga kila kitu, Mungu ndo anapanga riziki za mtu. Kwa naweza kusema yani mimi mpaka leo hapa nilipo ni kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu mimi hapa before nilikuwaga muogofu sana wa maji. Mimi naogopaga maji mpaka mimi yani naenda kufanya lile jambo. Yani mpaka ndio maana uliona mpaka mama kazimia akaenda kakaa ICU masaa 4. Umeona? Kwa ni kitu ambacho hajawahi, kwani hakutegemea kabisa Majaliwa na maji. Yani mimi kwa sababu mimi nikienda zangu kuvua, nimevua samaki nimerudi, umeona?
Wapi na wapi?
Nimeenda kuvua dagaa, nimevua zangu dagaa nimerudi, umeona? Lakini hajawahi kunisikiaga Majaliwa yupo anaogelea. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilimshtusha au kikamweka hofu, ikawa kwenye kitu kama hicho. Alafu mimi mwenyewe na mimi nilijikuta tu naenda napata tu ujasiri naenda.
Mpata ujasiri.
Yani kama unaweza ukawa umekaa hapa ni kitu kikakusukuma nenda, nenda Majaliwa nenda. Ndio nimeenda. Mungu, unajua siku zote mimi naweza kusema sauti ya Mungu ndio sauti pekee au kauli, yani wakati wa Mungu ndio wakati ambao uko sahihi. Kama wakati wa Mwenyezi Mungu ndio ulikuwa amepanga kwamba Majaliwa utapitia kwenye hizi njia uwe hivyo kufikia hivyo, siwezi kumpinga na mimi siwezi kupingana nao.
Kufikia hapa.
Acha tu waongee, acha tu waongee. Ila mimi nipo naendelea vizuri na namshukuru Mungu mpaka right now nimefika, ni mpaka unaona nimekuja hapa nilipofika sasa hivi sio Majaliwa Mwokozi, Majaliwa diver.
Fika hapa.
Umeona? Majaliwa diver, mtaalam kabisa.
Mtaalamu kabisa, professional askari.
Mtaalam kabisa, tena askari. Kwa ni vitu vya kumshukuru sana Mungu. Kwa kitu ambacho nilikuwa nataka niwaambie, taarifa za zinazoendelea mtandaoni au maneno yanayoendelea huko mtandaoni, siwezi kuwazuia wasiongee, siwezi kuzuia wasiongee. Na mtu yani akiamua kuongea anakuwa anatoa lile povu lake alilonalo moyoni ili awe huru. Kwa hiyo acha waongee ili wawe huru.
Lakini haikudisturb ukiona.
Yeah. Hapana, hapana, hapana.
Unaona kawaida tu.
Sema unajua before kwa unajua ukiwa raia.
Kama hujakuwa askari. Wakuta watu wanasema bwana Majaliwa kama itupanga hivi.
Ukiwa raia.
Maelezo bwana rubani na nahodha akamwaga akachukua mti akapiga mlango kafunguka. Kwa hiyo kuna alivyokuja mtu mwingine naye alivyojiwa ikaonekana yeye kama ndo alihusika hivi, maelezo yake kama yeye naye. Kwa hiyo kukawa na vitu vingi vingi. So far unasema kabla kuwa askari ilikuwa inakudisturb kidogo.
Mimi naweza kusema Mungu mwenyewe anaona. Au mimi nataka niongee hiki kitu.
Mbele ya Watanzania wanaoniangalia right now, wanaonisikiliza right now au wanaonifuatilia mimi. Unajua mimi nafuatiliwa na watu wengi. Mimi Majaliwa right now, Majaliwa na watu wanapenda kuishi lifestyle yangu ninayoishi mimi kwa jinsi mimi nilivyo.
Ushakuwa role model wa baadhi ya watu, ushakuwa star.
Umeona baadhi ya watu, umeona. Kwa mimi nataka niwaambie watu. Mimi nataka niwaambie watu, mimi sio muongo. Kwanza mimi naogopaga uongo. Umeona? Alafu tena mimi ni kijana mdogo, huwezi ukatoka hapo na kuja kuidanganya serikali. We ni nani? Umeona, we ni nani?
Au wadanganya Tanzania wote.
We ni nani? Unaona Tanzania tuko watu wangapi? Nisaidie kwa mimi sijui.
Mamilioni.
Mamilioni, alafu kijana mimi ndo kwanza miaka 22 sijui 23 unakuja ku hapana, alafu
Na serikali yote kwamba uidanganya afu iamini na ikupeleke na chuoni.
na kuamini kukabili. Kwa mimi naamini hiki kitu, hivi vitu vipo, maneno yapo yanaongeleka. Kielele changu ndio kilichokuwa kinanifanya nifanye maokozi yale, kielele ndio kimenifanya nifanyeje nifike mpaka hapa. Ila wenzangu nawashukuru sana, Ali, Josti, yani marafiki wenzangu wote niliowaacha nyumbani, umeona, na respect sana, ni marafiki zangu, nimewamisi sana, na kitu ambacho naweza kusema tuko pamoja, tuko pamoja, niko tofauti na ambavyo wanavyoongea wao watu wengine, na wao wenyewe wanajua, umeona. Kwa na pamoja na Saddam, umeona, ni vitu ambavyo ni vya kumshukuru Mungu kabisa.
Nilisikiaga pia baadhi ya wavuvi kule wanasema bwana mwenetu katoboa, lakini sisi tulikuwa wengi wengi tulihusika, mbona wengine sisi tufikiriwe na sisi kama ulivyosema kwamba Mungu akipanga wakati mwingine mnaweza mkawa wengi lakini mmoja akaenda.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ilipangwa kwamba wewe ndio uende. Lakini sasa umeshafanikiwa, umekuwa askari na Mungu akaita heri, unaenda kupata ajira. Una kitu gani sasa cha kuambia wana kule ambao ulihusika kwenye uokoaji pamoja, wala wavuvi ulikuwa unavua nao, pengine utawafikiria kwenye ufalme wako?
Yeah, mimi naweza kusema kitu ambacho mimi naweza kusema au naweza kuahidi wa Tanzania. Mimi sio kwamba Majaliwa nina hela. Mimi sina hela. Mimi nina msafara mkubwa sana ambao unanitegemea sana. Yaani nikigeuka hivi nyuma kuna watu kibao wananitegemea mimi, umeona. Kwa hiyo siwezi kusema, ila mimi nawaahidi wenzangu hicho hicho kidogo ambacho tutakuwa tunapata tutazidi kushare, cause mimi nimetoka nao mbali, umeona. Hao hao mimi nimetoka nao mbali, hao hao wanaokuja mnaosema kwamba mimi wananisema vibaya, ila mimi wao wanajua kwa wamefanyeje, nimetoka nao mbali. Cause mimi naweza kusema nawapenda sana, nawapenda sana, nawakumbuka yani kila kukicha, na nikipata wasaa huwa na tunasalimiana, tunamishana kama hivyo. Ila juhudi zao na ushirikiano wao kwangu ndio umenifanya juhudi zao na ushirikiano ndio umenifanya mimi mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo siwezi kusema mimi hata siku moja niwabeze au niwatupe mkono.
Kwa sawa. Kwa hiyo washikaji wala wavuvi pale Bukoba, wale wana wale waliokoa nao, ulishirikiana nao kuokoa, wajue kwamba uko nao pamoja.
Hapana. Niko pamoja nao, niko pamoja nao. Wao wenyewe wanajua.
Na mnapigana simu wakati mwingine.
Yaani fresh tu.
Okay.
Yeah. Yeah, hivyo.
Wakati fulani nilifanya interview ukiwa wakati uko chuoni, nilifanya interview na mzee baba yako mzazi. Alikuja ofisini kwetu Paipan Village. Kaongea akakupongeza sana unachokifanya, kila akasema bwana Majaliwa sijui uliona ile interview, atukumbuke pia na sisi mama yake sawa anampa support, na kulikuwa na taarifa unajua kama ulivyosema ukishatoka kama vile mambo mengi bwana, baba kuwa na ushirikiano na mwanae, alimtelekeza mama ndo kaaswa na mtoto mwenyewe. Sasa hivi baba kaona Majaliwa akatoboa akajitokeza, anaomba support, anasema usimtenge na vitu vingine. Hebu tuambie kuhusu hilo. Ni kweli kwamba aliwahi kutelekeza?
Mimi naweza kukubali sana nimelelewa na malezi ya mzazi mmoja, siwezi kukataa. Umeona, na yeye baba anajua, umeona. Ila ushirikiano wake huo huo mdogo, huo huo mdogo. Huo huo mdogo, mimi naweza kumwambia nampenda sana.
Na huo mdogo huo.
Huo huo mdogo nampenda sana. Nampenda sana kaka.
Na support utampa kwenye maisha, ukifanikiwa unatoboa, pesa zinaanza kuingia, mshahara na vitu vingine, hautomsahau.
Sio kwamba nitampa, yani ni wajibu wangu, yani mimi wajibu wangu. Sio kwamba yani ninatakiwa. Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
I say asante sana, asante sana, mimi nashukuru na nashukuru sana, yani nashukuru sana.
Mmoja kati ya mambo ambayo watu walikuwa wanauliza ni baada ya wakati ulienda bungeni ukarudi kwa kwenye duka fulani hivi kuna warembo warembo fulani hivi bwana, Majaliwa wewe, wakasema Majaliwa atakuwa ameanza mambo ya wanawake tena bebe za nini.
Mimi kaka, mimi sina mwanamke. Umeona, sina mwanamke, na wanavyosema kwamba eti nimetelekeza mtoto.
Nimesikia pia hiyo. Nasikia wale wametelekeza mtoto bwana, una mtu ulizaa naye alafu sasa hivi kama umeshajipata hivi hutaki kumsikia.
Yeah. Yeah. Hapana, unajua siku zote Mungu akikuvusha daraja moja kuelekea daraja jingine, Yani maneno hayawezi kukosekana, utaambiwa maneno ambayo mimi mwenyewe mpaka yalinishtusha. Mtoto mimi hapana, hapana, mimi sina mtoto uraiani, yani nataka sina mtoto, sina mtoto, bado sina mtoto, Mungu akijalia.
Hauna mke pia wala mpenzi wala mchumba kwa sasa hivi.
Sina mwanamke mimi, sina mwanamke.
Lakini ukisha umemaliza mafunzo sasa hivi uko tayari, baadaye ukienda mtaani kama kuna wadada wala walikuwa wanakuDM DM na kupiga piga masimu, maana sasa hivi jimbo liko wazi, unaanza kuangalia uwezekano wa mtu kuwa naye kutulia naye. Baada ya kujipata mambo yanakuwa mengi, wadada bwana, hapa hata tukiposti habari tutagi bwana, mtagi akaunti ya Majaliwa, tupe namba za Majaliwa, zinakuwepo zile za mambo. Wakati mwingine utani, lakini wakati mwingine watu wako serious, mtu anakupenda anatamani muanzishe familia.
Ya, na kitu ambacho nataka niwaambie, na ili nawaambia sio kwamba nawaficha au nawaweka wazi. Majaliwa hana akaunti yoyote mtandaoni. Majaliwa hana akaunti yoyote ya mtandaoni.
Ana akaunti
Kwa mimi sio mtu wa media sana. Yaani kama ukiniona umeniona hivi, unaweza ukaja ukaniona mwezi ujao tena, umeona? Kwa sababu ni jinsi ambavyo mimi nimejiweka. Kozi tunadhibiti nini? Tunadhibiti mojawapo ya masuala mazima kama hayo ya vishawishi.
vishawishi. Lakini sasa hivi uko free kama kuna kuanzisha mahusiano mengine, mahusiano serious, uanzishe familia.
Ya, hata kama
Unawaambia wadada kwamba sasa hivi kama kuna mtu
ya kama kuna hapana, hapana.
unataka kusema kuna mtu yupo ajitokeze.
Mimi naweza kusema kwamba naweza kusema ya kwamba naamini mwanamke, wanawake wapo na wanawake tuna, yani ni mojawapo ya maisha. Kwa mimi nadhani hiyo standard bado sijafikia. Kama nikifikia mwanamke nitamweka wazi, watu watamfahamu kama jinsi wanavyoniuliza uliza.
Mwenye vigezo vipi? Mara kwa sababu watu wanakuuliza sana, hebu ambia vigezo vipi utaviangalia ukitaka sasa kumtafuta.
Na mimi napenda sana mwanamke mcha Mungu, alafu mwenye hofu na Mungu sana, alafu yani ukishakuwa na hofu ya Mungu basi ndio umemaliza kila kitu. Mimi napenda mwanamke wa design hiyo. Yeah.
Labda sifa nyingine za ziada ziada.
Amna sasa sifa nyingine ni ipi? Unajua mwanamke akishakuwa na hofu na Mungu basi sifa nyingine zote zimeambatana mle mle ndani, kwa sababu mwanamke mwenye hofu na Mungu bana, achana nayo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye alivutiwa na kile ulichokifanya, Waziri Mkuu pia Kassim Majaliwa, serikali kwa ujumla, na wakatoa ile wakaahidi kukusaidia. Wako watu ambao walichangia, walitoa support zako kwako, support zao, na baadaye serikali ikaamua kupeleka chuo. Una kitu gani cha kusema kwa rais, Mheshimiwa Rais, una kitu gani cha kusema kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu Rais na viongozi wengine kwa ujumla wa serikali?
Naweza kuwashukuru sana kwa support yao wanaoendelea kunipa viongozi wote wa serikali pamoja na mbunge wa jimbo la Bukoba mjini. Nawashukuru sana yani kwa support ambayo wanaendelea kunipa. Mimi hapa nadhani peke yangu nisingeweza, nadhani wao wameweza kuifikiria hii kozi ya diving, kwa unaona upendo gani wa dhati ambao wameonyesha kwangu au heshima kubwa ambao wameniheshimisha mimi. Unajua hivi ni vitu vya gharama sana, umeona? Yaani kwenye vitu ambavyo ni vya gharama sana ni kuja kusoma kozi ya diving. Kwa hiyo ukiona mtu mpaka ameamua kugharamikia hiki kitu anakuwa anakupenda sana au ana malengo mazuri juu yako. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, na nikiweza kupata nafasi ya kuongea nao kwa mara nyingine tena, naweza kusema ni kuwapa shukrani zangu za dhati ambazo yani natoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoonesha upendo wake wa dhati kwangu mimi, kunifanya kama mwanae, yani kunifanya kama mwanae mpaka leo, yani ni upendo wa juu sana, yani upendo wa ghali sana. Niliona komenti nyingi za watu au nini maoni ya watu, nimeambiwa sana. Unajua mimi before, kabla yangu mimi nimeshapitia mambo mengi mengi sana. Nimeisha imba muziki, umeelewa eh? Kwa hiyo nimeona taarifa za watu wengi wananisumbua, wananiuliza vipi Majaliwa kuhusu kuimba sijui nini na nini. Da. Mimi naweza kuambia, unajua siku zote Mtu asahau kwao, umeona? Mi mziki hata nisipo uimba kwa personal kwenye media, umeelewa? Mziki nitaimba mimi kama mimi, cause mziki ni nature yangu, ni mziki ni kitu ambacho nakipenda sana, umeona?
Na sasa hivi, kwa sasa hivi ngoma gani ambazo unazisikiliza sana ukiwa umetulia hivi baada ya kutoka kwenye masuala ya diving na nini, hata ulivyokuwa chuo, wasanii gani sana wakubali ambao unasikia ngoma zao?
Mimi nyimbo nayoipenda naipenda sana nyimbo ya Alikiba. Alikiba cause mimi ni unajua kukiwa kwenye mafunzo, yani muziki kusikiliza, yani unaweza ukasikiliza kwa mara moja yani na usisikie muziki tena, umeelewa? Kwa hiyo yani nimekuja kuwa free ndo nakuta nyimbo inapigwa hii nyimbo hii Sumu.
Ipi? Mke wa mtu sumu.
Yeah. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo mimi naipenda sana kuisikiliza na naipenda sana. Kwa na nyimbo nyingine nadhani Dunga Mawe. Nyimbo ya Dunga Mawe, Kontawa pamoja na Mkuki Moyoni ya Afande Sele ni nyimbo ambazo nazipenda sana, napendaga sana kuzisikiliza.
Kontawa.
Sasa nyimbo ya Afande Sele cause ya inaelezea yani iko kama maisha niloyapitia mimi au maisha yangu mimi.
Kimoyoni.
Kwa ndo maana naipendaga sana kuisikiliza. Unajua ukipata kitu ambacho yani kinalenga mle mle kwenye maisha yako, yani unatokea ukipenda. Kwa as long mimi nadhani naweza kusema ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda sana, yeah.
Tupe kidogo tukumbushe wakati unaimba ngoma ulikuwa unapiga. Watu wanasikia Majaliwa alikuwa anaimba, sio ushakuwa fan tu kuona ukiimba.
Yeah, Majaliwa msanii, yani Majaliwa sio msanii ila ni msanii.
Hebu tupe kidogo. Tupe kidogo ladha.
Umeelewa? Yeah. Asante Mungu Baba muumba mbingu na dunia, peke yako unanilinda, wengi wananishambulia. Kwenye poli la simba miswara ningeangamia, kama ungeniacha peke yangu ingebaki historia. Nashukuru Mungu maana hujazingatia uchafu wa nafsi yangu na dhambi nilizokufanyia. Unanibariki mpaka aibu najisikia, unanipa pumzi bure wakati pombe nalipia. Rundo la wachawi masnitch kama mia, mtani kila nyumba kuna mwanga na bania. Wanangu wenyewe ndo wasaliti fikiria, sana ingetokea wapi kausingenishikilia. Kuna muda nakaa peke yangu najiwazia, hivi mimi ni nani mpaka unanishikilia? Mchawi, mlevi, muongo nasingizia. Mungu ungekuwa Asumani zamani ningejifia. Walipanga njama wanitoe kwenye njia, wakachinja nyama na kisha wakafukia, wakafa kwa IDP siku waliposikia mimi natamba kwa maarufu wakati walishanuia.
Ndio.
Inasikika sauti yako nikiwa nalia, nyamaza mwanangu na kesho tafurahia. Walokucheka leo kesho atakusarutia. Sasa umefanya watu wazima wananisalimia. Mungu wa Yakobo na Isaka, Mungu wa Elia, Mungu wa ex wangu alionifanya nikaumia, msameheni.
Ndio. We.
Yeah.
Umetisha sana. Hiyo dude inaitwaje hiyo? Uliandika kwa chuo au uliandika zamani hiyo?
Yeah. Zipo ni nyimbo ambazo napenda sana kuziimba sana.
Hiyo mwenyewe uliandika mwenyewe?
Ya, hapana, ni nyimbo ya msanii fulani hivi na kipande ambacho waga nakipendaga sana ukisikiliza cause ni kitu ambacho kimelenga sana nini?
Maisha yako.
Yeah, hivyo.
Asante sana. Nakushukuru sana Majaliwa.
Asante sana. Basi poa poa.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Nilikuwa nazungumza na Majaliwa na umeasikia mengi kuhusiana na yeye. Mimi ni Bakari Chijumba.